Katika kitu usifanye nacho masiara hiki, andika ratiba kwenye ofisi yako, bandika hiki kitu kikishafika, hakina majadiliano. Fanyeni kabisa, fanyeni jamani, lishe, lishe, lishe.
Tatizo la utapiamlo bado lipo, kwa hiyo ndio maana tumesaini tena mkataba huu ili kuwezesha kupunguza hili tatizo la utapiamlo au kuliondoa kabisa. Na mkataba wa lishe huu kama alivyosema kaimu mkurugenzi kwamba ngazi ya taifa ulisainiwa tarehe 30 mwezi wa 9, ambayo ulisaini rais na wakuu wa mikoa wote Tanzania bara. Lakini baada ya hapo tarehe 20 mwezi wa 10 mkataba huu ulisainiwa kati ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya. Kwenye mkataba mara kwanza viashiria vilikuwa 8, lakini kwa wakati huu tumeongezewa viashiria viwili. Nafikiri hata kwenye fomu za taarifa mmeziona. Vilivyoongezeka ni kiashiria cha utoaji wa chakula shuleni na idadi ya wanafunzi ambao wanapata angalau mlo mmoja kwa siku shuleni. Kwa hivyo ni viashiria vipya.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji kwa kazi zote ambazo mnazifanya. Kimsingi Makete kama Makete tumekuwa wilaya ya 16 kitaifa katika shughuli za lishe. Kwa hiyo hiyo ni performance kubwa. Tumefanya vizuri sana. Kimkoa tumeongoza sisi kama Makete. Lakini pia kitaifa tuko namba 16. Kwa hiyo unaweza ukaona tuko vizuri kiasi gani. Lakini tunataka twende sasa tuwe katika top 10. Na inawezekana kwa sababu sasa hivi tumejipanga. Masuala ya bajeti yote kama mlivyoona, fedha ya robo imeshatoka.